Naam, hujambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu sana katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi katika kipengele cha yasemavyo magazeti. Mimi ndiye Ibrahim Mgaza ambaye nitakupitisha katika magazeti ya siku ya leo ya Tanzania ameandika nini. Na tukianza na gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki kwa siku ya leo limeandika habari kubwa, Mwigulu aanza mwaka na TRA. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili, lakini katika vidokezo aagiza wadaiwa sugu wasakwe bila kuvuruga biashara zao, lakini aitaka iache upendeleo matumizi ya EFD wavuke lengo makusanyo kwa maana ya TRA. Ukurasa wa pili sasa ndio ndani ya taarifa hiyo. Lakini Tanzania kusaka trilioni 133.4 za umeme katika ukurasa wa pili ndio una undani wa taarifa hii pia. Lakini taarifa nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki ni kwamba kituo kingine gesi ya magari kuanza kazi mwisho mwa mwezi. Ukurasa wa tatu una undani pia wa taarifa hii. Lakini tugeukie katika ukurasa wa nyuma ambao ni mahususi kwa ajili ya habari za kimichezo. Yenyewe umeandika Simba na Yanga zapewa nafasi kufuzu Afrika. Habari inapatikana katika gazeti hili la Afrika Mashariki. Huwa atoa neno Simba, ukurasa 23 una undani pia wa taarifa hii. Pia linatupa nafasi ya kuweza kutizama gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika habari kubwa kwa siku ya leo, ACT yatoa mahakamani na kufungua mashauri 51 ni ya kupinga uchaguzi wa serikali za mitaa katika wilaya 11 nchini, yasema ni utekelezaji ahadi yake ya kupigania haki na demokrasia. Ukurasa wa 4 pia una undani wa taarifa hii. Lakini mapato yatokanayo na utalii yathibitisha umahiri wa Samia. Ukurasa wa 4 una undani wa taarifa hii katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini Rais Samia anavyozidi kusogeza karibu watoto wa kike na kasi ukuaji wa teknolojia, habari inapatikana ukurasa wa 9. Lakini asilimia 99.9 vijiji vyote nchini vyafikiwa na umeme. Ukurasa wa pili una undani wa taarifa hii. Lakini Biteko aagiza jengo Wizara ya Nishati likamilike haraka. Ukurasa wa 3 una undani wa taarifa hii. Lakini pia linatupa nafasi kuweza kutizama ukurasa wa nyuma umeandika habari gani kubwa kwa siku ya leo. Ni kwamba Rais Samia azipa mzuka Simba na Yanga kimataifa, aipongeza Simba kwa ushindi. Aipongeza Simba kwa ushindi. Jipatie nakala yako ili uweze kujisomea kwa uzuri kabisa. Lakini draw ya Chani kufanyika Kenya Januari 15, na habari pia inapatikana katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Pia hili linatupa nafasi ya kuweza kutizama gazeti la Uhuru kweli daima. Serikali yaahidi kasi ya ujenzi miundombinu, ni habari inapatikana ukurasa wa pili. Lakini Rais Dr. Mwinyi aitaka ZIPA kuitangaza Zanzibar. Habari pia inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini maagizo ya Majaliwa kwa watekelezaji miradi nchini, maagizo gani hayo? Ukurasa wa 3 na undani wa taarifa hii. Lakini pia Profesa Mkumbo atoa mbinu za kukuza utalii. Ukurasa wa 5 una undani wa taarifa hii. Na katika taarifa nyingine hapa ni kwamba Dr. Biteko aelekeza ujenzi ukamilike kabla ya Aprili. Ujenzi wa nini? Ni vyema ukajipatia nakala ya gazeti hili kwa ajili ya kujisomea kwa undani zaidi. Tukigeukia ukurasa wa nyuma ambao ni mahususi kwa habari za kimichezo ni kwamba ushindi waipa mzuka Simba. Ni ushindi gani huo? Ni vyema ukajipatia gazeti lako kwa ajili ya kusoma zaidi. Lakini ni ile mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika ambako ilikuwa ni mchezo baina ya Simba Sports Club ambao walialikwa na Sports Sfaxien katika dimba lile na kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Lakini Kill Stars Kenya mechi kibabe, ukurasa wa 21 una undani wa taarifa hii. Na pia hili linatupa nafasi ya kutizama gazeti lingine kwa siku ya leo limeandika habari gani kubwa. Na nikigeukia katika gazeti la Mwananchi Tanzania lenyewe limeandika Makonda na Gambo kimewaka Arusha. Makonda na Gambo kimewaka Arusha. Makonda amshukia Gambo mbele ya hadhara akimtaka kuhudhuria vikao kuacha kujitokeza pindi viongozi wakuu wanapofanya ziara. Gambo azungumzia kusuasua kwa ujenzi wa barabara jijini Arusha. Ni habari pia ambayo imepewa kipaumbele kabisa kwa siku hii ya leo, lakini ambayo inapatikana pia ukurasa wa 6. Lakini taarifa nyingine ni kwamba ACT ya ikomalia TAMISEMI na kesi 51 zafunguliwa. Ukurasa wa 4 una taarifa zaidi. Lakini hapa inaonyesha matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambako ni kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kilishinda kwa asilimia 99.1, Chadema wao wakifuatiwa kwa 0.79 asilimia, lakini pia ACT wakifuata kwa asilimia 0.09.
katika uchaguzi ule wa serikali za mitaa. Lakini ilipo turufu ya Lissu na Mbowe, Chadema ilipo wapi? Ukurasa wa 5 una undani wa taarifa hii. Lakini robo wapata F Kiingereza kidato cha pili. Robo wapata F Kiingereza kidato cha pili. Ukurasa wa 3 una undani wa taarifa hii. Mwigulu ataka wakwepa kodi wasihurumiwe. Ukurasa wa 2 una undani wa taarifa hii. Lakini gazeti hili pia linatupa fursa ya kuweza kuhitimisha na gazeti la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani, ambayo ni mahususi kwa ajili ya habari za kimichezo. Kwa siku ya leo limeandika nini? Ni kwamba kwa Ibenge Yanga ni wao tu. Kwa Ibenge Yanga ni wao tu. Nini? Afafanua ishu ya kikosi, Ramovic ashtukia mchezo. Kurasa 12 una undani wa taarifa hii. Lakini Fadlu tunafuzu kikubwa. Ken Gold yachafua hali ya hewa. Ya uchafuaji hali ya hewa ni kuhusu usajili ambao kimsingi unaendelea kufanyika kwa namna moja ama nyingine. Sasa taarifa nyingine ni kwamba Salah afika anga za Henry. Ukurasa gazeti la Mwanaspoti katika michezo na burudani na undani wa taarifa hii. Lakini kwa siku ya leo Jumanne, mchezo dhidi ya The Gunners kwa maana ya Arsenal na Newcastle United majira ya saa 5 usiku katika dimba la Emirates ambao utapigwa majira hayo, ni vyema pia ukaenda kutizama. Mwisho wa kipengele cha yasemavyo magazeti kupitia Mlimani leo asubuhi, na niseme tu kwamba mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada tena. Naitwa Ibrahim Mgaza, nikutakie pia utazamaji mwema vipindi ambavyo vinafuata.